Ujumbe kwa waajiri katika taasisi za umma kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu Mheshimiwa George Huruma Mkuchika.
Kanuni za utumishi wa umma zinasema mtumishi wa umma yoyote akishaajiriwa, kabla hajaanza kazi au mapema baada ya kuanza kazi, lazima aende akasome chuo cha utumishi wa umma. Na mafunzo makubwa katika chuo cha utumishi wa umma kwa mtumishi anayeanza kazi mara ya kwanza, anafundishwa namna serikali inavyofanya kazi, anafundishwa miiko ya utendaji kazi ndani ya serikali. Sasa imebainika kwamba waajiri wengi sana wanaomba kibali kwetu cha kuajiri. Sekretarieti ya ajira inafanya mahojiano, wanatuletea nani kafaulu, tunawaajiri. Baada ya pale hakuna uzingatiaji wa kanuni zinazotaka mtumishi kupelekwa kwenda kusoma chuo cha utumishi wa umma. Kwa hiyo kwanza nataka nichukue nafasi hii kuwakumbusha waajiri wale wote ambao na watumishi ambao hamjawapeleka kwenda kusoma chuo cha utumishi wa umma, mfanye hivyo mara moja, kwa sababu ni jambo ambalo limo kwa mujibu wa kanuni. Wizara yangu haitakubali kwamba kuna kisingizio cha fedha za kuwapeleka wao kwenda kusoma. Lile walipaswa kulifanya mara mtumishi alipoanza kazi. Zamani lilikuwa na tatizo la ufinyu wa maeneo ya kwenda kusoma. Sasa hivi wizara yangu ina kampasi 6 ambako tunapeleka watumishi wa umma kwenda kusoma. Chuo cha utumishi wa umma tuna kampasi Dar es Salaam, tuna kampasi Mtwara, tuna kampasi Tanga, tuna kampasi Singida, kuna kampasi Mbeya na Tabora. Maeneo haya tutawapanga kwa wakati, kwa zamu. Lengo ni nini? Lengo ni kuwa na watumishi wa umma ambao wameelimika, wanaijua serikali inavyofanya kazi, wanaweza kuongeza ufanisi katika utendaji kazi ndani ya serikali. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi umma Tanzania kwa kazi mzuri mnayofanya ya kukusanya mapato. Ukiangalia tulivyotoka kwenye bilioni 800 mpaka trilioni 1.9, tumepiga hatua kubwa.
Waajiri katika taasisi za umma tuzingatie.